Na tukiangazia mengine ni kwamba komando wa kwanza kabisa kupelekwa kwa mafunzo ya hali ya juu zaidi nchini Israel na Rais Mstaafu Daniel Arap Moi anasimulia kwamba katika maisha yake yote akiwa rais kwa miaka 24, Mzee Moi hakuwahi kulala hata siku moja katika ikulu ya Nairobi. John Wanyama alizungumza naye na kutuandalia taarifa hii.
Chama cha haki KANU kinatawala Kenya. Chama cha haki KANU kinatawala Kenya. Dereva wake mtukufu Rais Moi. Dereva wake.
Noah Tanui ana ujuzi wa kipekee.
Kumepambazuka tena, tendeni tufanye kazi.
Alikuwa afisa wa kwanza kupewa mafunzo spesheli nchini Israel na akakuwa komando wa kwanza kwa miaka 23. Alijukumika kumlinda Rais Moi.
Kwa sababu Mzee Moi alikuwa na security, one of the best professionals, well trained professionals. I mean this because nilifanya na Moi nikijua ya kwamba tulikuwa trained and we entered several training. Like me, I'm a trained commando na nilitrainiwa na Waisraeli, and even my training I went to Israel. Na training yangu wakati tulikuja kuchunga Mzee Moi, tulipoonyesha Mzee Moi loyalty yetu kamilifu na tukafanya kazi na Mzee Moi alikuwa na hakika ya kwamba ako na bodyguards ambayo walikuwa nachunga yeye katika kazi yake. Nilitrainiwa na serikali ya Kenya kwa sababu serikali ya Kenya walitaka watu ambaye wana ujuzi zaidi kwa kuchunga nchi hii. Courses ile tulienda several courses like handling of firearms, bomb disposal, vehicle search, vehicle escort drills, VIP protection, personal bodyguards. Hiyo ni vitu ambaye tulitrainiwa, na hasa kwa wale tulitrainiwa ilikuwa watu kiasi, na kati ya hao labda ni wachache ndio bado niko na wale wengine Mungu ameenda nao.
Tanui anafichua kuwa Moi kamwe hakulala hata siku moja katika ikulu ya Nairobi. Rais huyo mstaafu alikuwa akilala nyumbani kwake Kabarnet Gardens.
John, let me tell you the truth. Mzee Moi kwa wakati yake yote State House Nairobi, Mzee Moi hakulala. Mzee Moi kwake ilikuwa ni Kabarnet Garden, na akiwa Nakuru alikuwa ni Kabarak. Kwa hivyo Mzee Moi hakuna wakati alilala State House Mombasa, Nairobi. Mzee Moi, he had several state lodges ambaye alilala Mombasa, alilala Kisumu, alilala Kakamega, alilala Eldoret, na Sagana. Na if Mzee Moi could travel mahali kama huko Lodwar ama Marsabit, nyumba ya DC ama BC ilikuwa ni resident yake, atakuwa anaenda kulala. Na siku hiyo the BC or the DC ana vacate resident, inakuwa take over na security na Mzee Moi. Mzee Moi haikuwa na nia sana kwa sababu alikuwa na kwake huko Kibera, mahali alikuwa naona ni kwake. Mahali Mzee Moi alifanya Nairobi ilikuwa ni ofisini, na Nakuru naye ilikuwa ni ofisini. Kawaida iko manyumba kama kawaida, iko rooms kama kawaida ambaye heads of state anaweza kulala, marumu nyingi hata ya watoto iko, lakini Mzee Moi alikuwa ni mtu anataka kuishi kwake.
Kulingana naye, Moi alikuwa mwandani wake sana na alijali kila mtu bila kuzingatia utajiri. Pia Moi alipenda watu waaminifu kwake.
Kitu moja ambayo Mzee Moi alikuwa anapenda sana ni uaminifu. Siku moja Mzee Moi ameniita akanieleza, kijana, nataka uchukue hii briefcase upelekee mzee mmoja anaitwa Mulu Mutisia. Mulu Mutisia alikuwa mzee kutoka Ukambani, na katika hiyo briefcase sikujua ni kiasi gani pesa ilikuwa ndani. Akanieleza, joenda na driver muende mpaka Ukambani mpeane hii vitu kwa Mulu Mutisia. Kwa hiyo hakika Mzee Moi alikuwa na kitu ambaye ana uaminifu wa security yake. Mimi nilipeleka hiyo vitu nikapikisha Mzee Mulu Mutisia. Wakati nilienda kupeana briefcase, Mulu Mutisia alichukua simu mara moja, kwa sababu Mulu Mutisia alikuwa amepoteza macho kidogo, alikuwa haoni. Akachukua simu akapigiwa Mzee Moi. Mzee Moi akamwambia, vijana wamenifikishia ile kitu ulikuwa umetumana. Akamwambia asante.
Rais wa Kenya Tunaimba
kwa furaha tele, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya.
Tanui amesema atakumbuka jinsi Moi alivyokabidhi mamlaka Rais Kibaki, tofauti na desturi ilivyokuwepo barani Afrika wakati huu ambapo marais wengi waling'ang'ania mamlaka.
It is very few. In Africa, I have not seen any. Mzee Moi alitangaza akasema, mimi nitawacha kiti na kiti nitawachia wengine. Ni ngumu katika African continent hii tuko naye mtu kuwacha kiti. John, ukiona saa hii hata wale wameshindwa bado wanasema anataka kupigania kiti ya president. I think lazima tujifunze neno katika Mzee Moi. Hakuna mtu hata unaona saa hii tunapigana saa hii mambo tunaongea mambo mingi katika nchi yetu ya Kenya. Mi John, mimi si politician. I hate politics, but nilichunga wanasiasa wa Kenya wajaribu kufuata mwenendo wa Moi. Ilifika wakati ya kubadilisha, kuruhusu nchi ya Kenya iwe multi-party. Mzee Moi alienda Kasarani, akaenda akasikiza Wakenya wote kutoka dunia mbali, wakauliza maswali, wakauliza maswali, akamwambia Mzee Moi, kataa, usikubali, usikubali. Mzee Moi akaamuka, akaangalia kona na kona hii. Mzee Moi akasema, sasa mimi nimeruhusu hiyo section 2A iendelee. No, who would say that, John, in this country? Nani anaweza kupale maneno kama hiyo? Hiyo ni kitu ambayo nilijifunza kwa Moi. Alikuwa anapenda nchi yake. Mzee Moi alikuwa na kipawa cha kipekee. Mzee Moi ulikuwa unaona kama yeye ni military. Mzee Moi ulikuwa unafikiria ameenda training ya military. La, Mzee Moi hakuenda training. Mzee Moi alishika kasi ya beret na alikuwa akitembea, ukiona unafikiria ni mwanajeshi, na akifika salute unafikiria ni mwanajeshi. Kwa hivyo ilikuwa ni mzee wa maajabu katika nchi ya Kenya.
Hayati Moi alilindwa na maafisa wenye ujuzi wa hali ya juu. Kutokana na ujuzi wa Tanui, akawafunza wengine na kunoa makali yao.
Wale walipitia kutrainiwa, even our escort commander who came in, Mr. Jerambos, alipitia training course yetu, initial training. Mr. Manyinya, he was from Break Company, lakini baadaye alikuja training kwetu. Mr. Kimaiyo, who was the commissioner of inspector of police, nilitrain, alipitia training yangu nikiwa mahali nilikuwa nafundisha huko upande wa Ruiru, na wale wengi mpaka saa hii wale wako kwa police uniform saa hii, wale wako na our president Uhuru Kenyatta, iko na vijana kama Oscar. Oscar nilitrain, na wengine wako na bodyguards ya deputy vice president kama kina Yamboi ama kina Mayo, hawa wote nimetrain. Wale walikuwa nachunga Mzee Moi, nikueleze John, sahi they were professionals. Nikueleze, they were professionals, well trained, loyal, walifanya kazi yao kwa hiari. And there was no time. Mzee Moi alikuwa akisema anaenda Nairobi saa 9. John, saa 9 sharp Mzee Moi alikuwa nje. Saa hiyo tunaingia magari mpaka Nairobi. Mzee Moi was a time conscious. Mzee Moi was somebody ambaye was very conscious with time. Na alikuwa anaamuka tu akitoka nje anauliza vijana, mumekunywa chai? Tuambia mzee, tumekunywa chai. That is how I came through. No, Moi ni mtu alikuwa ni mwaminifu katika nchi ya Kenya. Na he value everybody. Mzee Moi kabla hata kwenda kuwacha kiti aliomba msamaha wa wale walikosea yeye na wale wamekosea yeye. And that was, imagine a president anaomba msamaha.
Hii leo Tanui anafunga safari hadi majengo ya bunge kwenda kumpa heshima za mwisho Rais Mstaafu Moi, leo ikiwa siku ya mwisho kwa Wakenya kuutazama mwili wake.
Nifikapo Nairobi nitapata nafasi niende nimwambie pole, nimwambie pole watoto yake. Ninashukuru, najua mwendo kutoka barabara hii may take about 3 or 4 hours, lakini nitajaribu kabla kufika saa 11 nione Mzee Moi.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Sote tunaimba
kwa furaha tele, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya.
Mkono kwa mkono,
sukumana mbele.